Kubeba mimba hewa. Ukibeba mimba lazima uzae mtoto, na mtoto lazima atambae, azaliwe, akae chini, atambae, atembee.
Sasa ndo wao wanasema kama mtoto basi atembee.
Ndio atatembea, anamuona kesho kutwa utamuona mambo mwelele mwelele. Hatuwezi tukamsajili akose kucheza. Sio shida zetu, atacheza. Huyu Aziz Ki anasema kavunja mkataba karudi. Uwezi kama mimi mama yangu kwa mfano nimeolewa. Mume wangu aliniambia tu pale nifike nipike, sijafuata kula, nimefuata kufanya nini? Kuolewa, ndoa. Kwa hiyo Aziz Ki kama kule nje alikuwa anamweka benchi, tumemwambia rudi nyumbani kwetu, mchezo kwao utunzwa, karudi na atacheza. Na kesho kutwa tunaenda kimataifa. Wenyewe bado sana na watasubiri sana na ubingwa upati.
Kumbe Sele bwana muda wote anacheza, hana kipengele.
Nakwambia hana kipengele, anacheza.
Tumeanza kuogopa na sisi. Wenyewe Simba wanasema kuna batani hawajabonyeza bado.
Utaogopaje? Wana maajabu gani kweli?
Wakibonyeza hiyo batani
Nakwambia hawana maajabu. Hapo alisema oh, Aziz Ki na nani? Feitoto anakuja. Feitoto sasa hivi imekuwa kama kifungashio cha chakula mama Yanga, mimi nikinunua chipsi nachukua foili nafungia chakula. Ana maajabu.
Fei huyo Fei hana maji.
Sasa hivi na Azam akamwambia tumtoe mchezaji, sio wenyewe tuna hali mbaya. Feitoto imeishia wapi?
Ndio. Sasa hii Yanga unaiona wewe mama, unaionaje kwanza?
Yanga ya moto bendi, yani inatisha kama njaa.
Yanga ya moto bendi.
Sana, tena inatisha kama njaa. Hebu tuweke mechi ya Simba na Yanga. Watoto wadogo wanakwambia mimi naitaka Yanga.
Kwa hiyo leo kesho mnamtaka mtani.
Nakwambia mtani, yani tumepangiwa kwanza mwezi wa 10 tarehe ngapi?
Mwezi wa 10 tarehe kidogo imenitoka, lakini mwezi wa 10.
Nakwambia namsanua Zanzibar nilimwambiaje?
Tarehe 10 mwezi wa 10.
Yaani leo nisipowafunga leo mama Yanga nitumbukizeni kwenye bahari.
Bwana we. Yanga ukutumbukiza.
Niliwaambia na nikafunga. Na mama pale mtani namwambia tushangilie. Mwelele mwelele wenyewe wanakimbilia kunimelila mizigo. Umeona?
Shauri wanasema eti kama Dumbi tu. Nimesikia hayo.
Naambia vile wa mkosaji hilo, na unaambia ukisikiliza watu ufanye chochote. Kwa hiyo sisi hatubabaiki na maneno ya kwenye kanga, tuna vitendo.
Bwana we.
Ndio maana yake mimi namwambia mama Boko atasubiri sana.
Ndio. Mama Boko na ujumbe wake.
Ndio nakwambia atasubiri sana, yani kwa Yanga hii. Sijui
Kwa hiyo Mama Boko anazidi umri unaenda lakini hapati furaha.
apati furaha na nitaharibu furaha yake.
Lakini Mama Boko nilisikia naimba anasema timu tunayo na tunatamba nayo.
Mimi nakwambia hivi Yanga yangu ninayo na natambana na uhakika 100 kwa 100. Japo mwanangu kaumia Kakome Zuzwa, umeona? Na Kakome ana miaka 30. Tumekwenda kumuona Regency na tumeandika jezi yake mchezaji bora.
Mna imani na Yanga ambayo iko.
Tuna imani sana, tuna imani na Yanga, tuna imani na engineer na tuna jambo letu. Alafu wenyewe nimeambia hivi, mmekuja Jangwani kwenda kuchamba Coco Beach. Na sasa hivi mlituambia je nani huko nani Zanzibar? Mimi nakunya, mimi nakufunga leo naenda kunya Jangwani. Na mimi nilivyowafunga nikamwambia kanyeni sasa. Na wakinywa sasa hivi wanakamatwa na polisi Jangwani. Maana tunajenga uwanja wetu wa kisasa.
Nasikia. Mshaanza kujenga?
Tumeshaanza kujenga. Tumejenga, tunajenga uwanja, yani uwanja wa kisasa huko watoto wetu wanaogelea wakitoka kucheza. Umeona? Maji yanapita chini, uwanja juu wa kisasa.
Lakini mbona kama pana vifusi tu bado pale.
Engineer kashaanza jambo.
Ameanza. Mimi ndo sijapita jana.
Hujapita lakini jambo lipo. Na kama alipo manga mimi talala babani gongo na gari.
Kama halipo.
Na kwa kama alipo lakini uhakika 100 kwa 100 uwanja tunajenga. Kwanza tushachoka kusimangwa.
Sema
Tukienda Chamazi, oh ondokeni, nendeni Meja Samoei. Tukienda Meja Samoei tunafukuzwa. Umeona? Yaani sasa hivi tunataka kutimiza jambo letu. Kwanza nimemwambia engineer, kwa huu mfumo wa kukatia tiketi huu kwenye nani kwenye mashine, kwenye nani kwenye simu. Huu unachelewesha wanachama wengi wanarudi kama mikoani. Tunawakosa wanachama wengi hawana simu, wana visoswadu, wengine wakulima. Turudie mfumo wetu kukata vile vile kwenye kadi. Tuwapate wanachama wengi, tuendeleze jambo letu la kujenga uwanja. Umeona, tuwaendelezee watoto wetu mambo mazuri. Tuna shule ya akademi imeingia ubia na Tunisia. Tuna mambo mengi ya kufanya. Umeona? Yaani AFCON na kimataifa ndo tukatie kwenye mtandao. Umeona? Turudie vile vile, yani tupate wanachama wengi. Wengine wana visoswadu kama wakulima tulivyoenda Mwanza, tukienda Arusha tutawakosa wanachama. Hilo ndio ombi langu mimi mama Yanga nasema, injinia angalie. Wanachama wengine wana visosoda, hawana uwezo wa kununua simu kubwa.
Wamesikia. Sasa mama Yanga, kwa hiyo tunategemea kuiona Yanga ya miaka ijayo ya kama Barcelona hivi.
Na kwambia hivi, yani Yanga itakuwa ya moto bendi. Kwanza tukitoka hapa kimataifa tunakwenda Botswana. Wewe mwenyewe jibu unalo. Na tulikwenda Malawi, nikamwambia injinia mchezo kwa utunzo. Malawi sio umetufunga, njoo tuwasanue kwa Mkapa. Na nikawatoa mchezoni.
Unakumbuka alitrend kwa nani yule kutoka Malawi? Yule mtoto.
Nikamwambia hivi mchezo kwa utunzwa, injinia turudi kwetu. Na kweli kufika hapa uwanja wa Mkapa nikamwambia injinia, Huyu tunamsanua na tabia kuwaingiza wanachama bure, wengine wa Simba wanaingia bure, wanaenda kutuharibia uwanja, ndio maana tunafukuzwa fukuzwa. Umeona? Hapa sasa hivi ukisema hela hela. Hela hela uwanjani hakuna kuingia bure.
Usajili gani mpaka sasa umekukosha zaidi?
Wote watoto wangu wako vizuri.
Eh bwana wewe.
Yaani watoto wangu vizuri, hakuna hata mwenye dosari. Labda yule tu mzinzi nani Kakome basi.
Ukiingia Kakome Pacome.
Ndio huyo huyo. Ndio huyo huyo Kakome, huyo ndo nani? Lakini wachezaji wangu wote wazuri. Na shemeji karudi. Yaani nakwambia kanikocha shemesheni kwa kifunga. Kwa mimi namuita mwanangu afu pili Aziz Ki nani Mobetto mkwe wangu. Niko namuita mkwe, baba mkwe mwanangu.
Lakini mbona huko mtandaoni mambo yanakana kasharibika?
Nani we?
Shemeji.
Maneno ya watu karibika na nini?
Yasharibika mambo.
Mambo gani?
Sema ndoa ile tena ndo basi.
We nani kakwambia? Nani kakwambia? Si ndo tunaijua, si unaambia hivi siri ya nani ya nyumba anaijua mwenyewe. Na utamu wa karanga anaujua mwenyewe, Aziz Ki mke wake bado anaye. Mwanzo kwanza wakati tunamuoa Mobetto alisemaje? Huyu mwanamke huyu wa engineer huyu mke wake asijue, kwani yeye Aziz Ki yule hafai kuwa na mke?
Wamemposti mpaka kuna dada ambaye yuko naye.
Hakuna lolote bwana, hayo maneno hata kwenye kanga yapo. Kama angekuwa anampenda huyo dada angemuoa Aziz Ki, angemuoa Mobetto, tukasherekea mtandaoni wiki mbili sherehe. Kuna mchezaji wa Simba alifanyiwa sherehe wiki mbili.
Kumbe shemeji mnaye na mnatamba.
Na tunatamba naye, sijui tumemtambulisha, tumemuona.
Nimemuona.
Na ameingiza miela ko.
Ndio kana sema hana furaha.
Ana furaha gani bwana? Ana furaha sana. Karudi nyumbani kwake kwa baba na mama. Furaha anayo na ndoa yake anayo. Kwani nataka kukwambia, yani wewe ukiwa na mke wako nyumbani, siri za nyumbani kwako utazitoa hadharani? Sasa mke wake bado anaye na anatamba naye Mobetto.
Ukapewa sasa wakati wa kuwashauri Mobetto na Aziz Ki, utaambia
Mimi nawaombea kila laheri, waishi maisha mema, Mungu awajalie wapate mtoto, Mungu awatangulie, wasisikize maneno ya watu. Na ukisikiza watu ufanye chochote. Umeona? Kama wenyewe walivyoamua kuoana, wakaamua kuishi kutafuta maisha, wasisikize ya watu. Ndio maana yake.
Yanga mwisho yote Yanga.
Yaani wale wanamuonea gere tu. Unajua nikwambie kitu. La mkosaji, hata mimi mama Yanga nikitaka kuona yule mwanaume kama anitaki, anaenda kuoa mwanamke mwingine lazima niseme. Umeona, ukiona mtu anasema anamtaka Aziz Ki lakini ndo ana yani ndo imeshapenya hiyo kwa Mobetto.
Kumbe wanaomsema
Wanamtaka saa nyingine. Wewe hujaona sasa hivi wanawake wanamtumia mpaka nani? Clip Aziz Ki nakupenda. Umeona? Anachagua chaguo lake, shetani na mbuyu wake kashamchagua Mobetto. Wewe utaendelea kusubiri sana.
Bwana mimi kutakia kila la heri.
Namina.
Uko kwa watu leo.
Huko tuko kwa mtani. Huko kwa mtani.
Wewe unakanyaga popote.
Popote nakanyaga mtani, naomba ashinde na mimi nipate hela mama Yanga niuze. Wote watoto wangu.
Mtani unaomba?
Naomba mtani ashinde na mimi niuze.
Ai, uuze.
Na mimi niuze. Hayo ndo maisha yangu mama Yanga.
Na maisha baada ya mpira.
Na mimi sizeeki. Si unaona niko mwelele mwelele.
Ndio hivyo hivyo.
Ndio maana yake namwombea adui yangu ashinde. Nani mtani wangu ashinde, yeye kama ananichukia mimi shauri yake. Lakini mimi naombea, Mimi naomba washinde, Mwenyezi Mungu awajalie washinde, hata ukienda kimataifa washinde wote.
Unaangalia mkono uende kinyume.
Yaani hiyo furaha yetu Tanzania.
Inapokuja kwenye dabi
Kwenye dabi kila mtu na kwake. Kila mtu na mtoto wake tuseme yani. Kila mtu anakumbania mtoto wake na mimi kesho nawakumbatia wanangu. Kila mtu na kivyake vyake, Waswahili wanasema.
Asante sana.
Haya, kila la heri.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.